Tu stairs.
Yes.
Twende tu tufike pale. Ulipofika pale, huyu mwanamke alikumbatia kijana,
Yes.
akamkumbatia, akamwambia karibu nyumba, akamtoa viatu.
Nyumbani. Viatu.
Sorry darling.
Yeah.
Yaani ameanza sorry
Darling.
Yeah.
sorry darling, jina ambalo hujaitwa wewe mwanaume wa nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamkaribisha, akamwambia kaa hapa.
Yes.
Baada ya kukaa, akaenda kwanza kwa fridge, akamwambia utatumia cocktail ama utatumia mangorasi.
Hey, hey, hey.
Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia utatumia cocktail ama mangorasi.
Mango what? Mango rasi. Hey.
Jujui mangorasi unasema tu hiyo rasta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umezoea uji na chai bwana, lakini anakuambia utataka mango cocktail ama ni mangorasi. Wewe unasema nataka hiyo rasta.
Yeah.
Anaenda kwa friji analeta kitu baridi, kimewekwa nanasi pale, kimewekwa pale yogurt na kimewekwa pale nini, limau, alafu analeta na nini,
Mango rasi. Mango. Oh, limau.
Na straw.
straw. Anakuambia babaka hapa, hata kiti hutasikia uchungu ukikaa.
Yes.
Kaa hapa vizuri, nimetengeneza kunywa ukiburudika.
Yes.
Mango rasi.
Utakula snacks gani?
Mango rasi tu bado.
Ama utakula biting gani? Chicken nuggets?
Hey.
Ama utakula nini? Utakula chicken wings. Na unasema tu hiyo wings. Na hujawahi kula hiyo maba.
Mazoea KDF.
Bwana Yesu asifiwe. Anaenda analeta hiyo mabawa haraka haraka, maana tayari amekupata, amekutafuta kwa muda.
Yes. Yes.
Anakuambia sawa, this is the chicken wings.
Yes.
Can you bite? Anakuli.
Nakulisha.
Na wewe kwako hata ulishwangi chakula.
Yes. Wakuna sirazo.
Uma tu hiyo ni biting.
Yes.
Welcome. Welcome. Na pale kitanda iko karibu pa.
Pale.
Inaonesha manukato kutoka Misri.
Sauti yako bana buu.
Yaani pasia zimetandikwa pale. Paki imewekewa cushion.
Imesuka sindano.
Na unalala kwa mattress kichwa paki na unalala paki umeinamisha. Lakini pale kuna cushion.
Ishibaho zama yuti.
Kuna cushion.
Pilo.
Anakushawishi. Na ukikula wings anacheza na masikio.
Anakushawishi.
Hey. Hey.
Bwana Yesu asifiwe. Anapepeta masikio. Anasema leo huyo ni memunasa. Hataenda kwake. Wewe ni kijana mpumbavu. Umenaswa na maneno matamu. Umenaswa na mambo ya kiujinga. Umewacha familia yako. Umeenda kunaswa pale. Lakini Jehova anasema hiyo ni mtego, kutoka ndani itakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, wacha nikwambie. Kijana umeoa, uko na mke, anafanya kazi.
Yeah. Eh, akora.
Hata mchungaji akisimama akiongea inafaa kuona simama, unajibu maswali. Kuna zawadi nataka kupatia. Unafanya kazi.
Ah.
Mama anaenda kazi.
Mm.
Anaenda kazi.
Yeah.
Thank you. Nataka mwenye ameoa na bibi ana kazi. Nataka nimtume mahali kwa kazi. Fundi wa thermos.
Ah, hey, hey, hey.
Fundi wa thermos nilikuona nikiwa nyumbani.
Hey.
Nikaona posti zako mingi zikanipendeza.
Hey.
So nimefurahi kukuona. Umeoa?
Hey.
Unafanya kazi?
Hey.
Bibi yako ngapi kwa meza?
Eh?
Ukienda kazi.
150.
150.
Hey.
Hiyo umesema juu na umati ya watu, unajua ni 50. Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Unamwambia si kuna unga. Hiyo 50 ngoja paka mboga za jioni.
Jioni.
Si ni kweli?
Hey.
Unamwambia hivyo. Lakini sasa wakati umekosa kuacha hiyo 50 juu hujapata, umeenda kazini. Huyu mama ukirudi jioni anakuangaje?
Hmm? Bwana.
Eh?
Maneno.
Na sasa ukienda kama hujamwachia kitu, kuna kitu inaitwa simu.
Mm.
Wangapi wako na simu?
Kila mtu.
Unajua msiseme wote, hii ndio simu. Sisemi katululu.
Hiyo ingine ni M-Pesa.
Uko na simu, si ndio? Wakati umeacha bibi yako ana kitu, chai hakuna, umemwachia bucheni, yeye umemwambia utakula hiyo bucheni saa saba.
Mm. Mm. Mm.
Alafu amke afungue simu yake. Juu wasichana siku hizi wakifungua simu kitu ya kwanza wanaendanga kwa Facebook.
Facebook.
Point number 1 ni Facebook. Akishaenda kwa Facebook apate kitu inaitwa friend request.
Yeah.
Sema friend request.
Friend request.
Na hii friend request ni ya nani? Ex.
Boyfriend.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Ni friend request ya ex boyfriend ama ex girl.
Boyfriend. Friend.
Sasa hauna chochote na ulisikia kona kazi mzuri. Kitu ya kwanza, huyu mwanamke na kiliki, okay?
Okay. Confirm.
Confirm.
Confirm accepted.
Yes.
Baadaye ni kumwandikia, haya, yuko wapi siku hizi?
Hey, umepotea.
Huyo jamaa juu ako na kiu, ako na kiu,
Imeenda.
Anasimai.
anasimama anasema, oh, you are good to me and you are married, you are back, thank you. Anakuambia siku hizi niko Buru.
Hey.
Unafanya nini? Siku hizi nilipata job, mi ni manager, mi ni manager Villa Rosa.
Eh? Anaishi estate.
Guy, hiyo hoteli kubwa. Yes, mi ndio manager pale. Si unitafutie job. Usijali, ukinipata umepata job. Siku hizi uko hapa nowadays, akiwoye mimi niko tu, hata nirudi nyumbani tuliwachana na huyo msee.
Shivaji. Shivaji. Eh?
Tuliwachana na huyo msee.
Yeah.
Na fundi wa thermos ako mje?
Mjengo, Westland.
Anagonga shata mbaya sana. Anagonga shata.
Shata.
Huyu jamaa hata kama hana kazi atakopa pesa, akwambia tukutanie tao. Ameomba kiatu mzuri, ameomba jinsi mzuri, ameenda town.
Eh.
Ona huyu kijana mpumbavu akishafika pale, ule msichana sijakula kitu usiku.
Atakuja. Eh.
Utakula nini? Nataka chipo. Chipo na chips kuku. Wanajua, unaona vile anasema chips kuku.
Na hiyo Mombasa. Kuku.
Akishakula chips kuku, jamaa anamwambia si twende tutulie mahali. Hakuna shida babe. Unajua mimi ni wako tu, nilikuwa nakungoja. Ule jamaa tuliwacha na fundi wa thermos kwa mja anagonga sha mpaka nyundi inagonga vidole, anafanya tu
Mchana. Masanda inang'ooka.
anatafutia nani?
Hivi.
Nimepointi ukuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So huyu mtu ataenda ajivinjari na mke wa fundi wa thermos,
Yes.
Yeah.
ajipe mahaba, afurahie, afurahie.
Hey. Hey.
Baadaye huyu jamaa anachukua 1500 amwambie tembea na hii, mwisho wa mwezi unikonta kulipia rent. Hizo pesa anakuja, ako na furaha, ameoga, amepanguza nyumba, amenunua maini kwota.
Rent ya nyumba ya nani?
Fundi wa thermos akitoka mjengo, daddy, karibu, welcome daddy.
Nimeweka kwa sufuria.
Sasa ameanza daddy kumpumba.
Kumpumbaza.
Fundi wa thermos juu ni mtu wa njaa, juu amekula githeri ya supu kule, ataangalia kwa sufuria aone maini inafanya tu chara chara chara.
Hey. Hey. Hey.
Yaani kwani maini umepata wapi? Si ni akiba yangu babe. Akiba yako sawa, leta tukule. Amekula, ameshiba, kesho anaenda, mwanamke alipata ex. Bado ule ex atampigia the following day.
Day.
Na ule ex labda akona ugo.
Go. Hey.
Fundi wa thermos ametoka mgonjwa, innocent man, anaenda kupokea hiyo ugo.
Hey. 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 Gonjwa.
Mungu atakubali?
Hapana.
Mungu anaweza kubali?
Hapana.
Sasa wewe, kitu inaitwa Facebook muitumie kwa njia mzuri.
Nzuri.
Nyinyi vijana, naonaga mkiposti vitu zingine, mtumie kwa njia mzuri. Na pia kuna wazee ambao wako pitia kwa hiyo protocol, mtumie simu vizuri. Hizi tamaa mwekora hapa sakuru, lakini mipango za kando za hizo mwashi.
Mchungaji, wanasema tipa kama mzee hunywa maziwa.
Mnasema pake mzee huyo masi ati habari mzee, nimezeeka wapi?
Maziwa. Yes, maziwa.
Ukisalimia mzee usikie akikwambia nimezeeka wapi, ujue huyo ni kahaba.
Mzee ni wewe. Hey.
Bwana Yesu asifiwe. Maana inafaa mzee ajiheshimu, aseme salama mwana. Bwana Yesu asifiwe. So unajua nahubiri nikiangalia wazee kwa macho na vijana, watu wamepotelea kwa mipango ya kando zaidi, wamepotelea kwa wanawake makahaba, wamewashawishi kwa maneno matamu, wameacha nyumba zao, lakini wanaishi tu katika kanisa.
Oh. Newton.
Hiyo ni njia utakatifu.
Hapana.
Hiyo ni njia utakatifu.
Hapana.
Alimshawishi kwa maneno matamu, akamwambia njoo nikupe mahaba. Mume wangu ameenda safari ya mbali, amechukua bunda la pesa, atarudi mwezi mpevu.
Yes. Mupevu. Baada ya mwaka mzima.
Ajira numuhiga gusa umsasa ngabehoda Bwanangu hayuko, kuja twende.
Yes.
Si mnafanyiwangwa hivyo? Fundi wa Thamos, hiyo mpango wako kando wachane na.
Eh. Hey. Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo wa kukatanda ako na. Wanawake nao wasichana vijana, mnangoja wazee wameenda night shift, mnaleta mipango za kando kwa nyumba usiku. Unajua saa 5 usiku mzee hawezi rudi.
Ndingamula mangana.
Ati saa 5 mzee hawezi rudi.
Zati ya konzi.
Alafu umeconvince landlord mpaka wewe unalala na kifungu. Akikuja lazima uabishe ndio ukuje ufungu. Hata kifungu naambia jirani toka endea. Sasa jamaa ametoka kwa baridi kwa watchman. Usiku akikuja anajaribu hey, mama hogonindi. Kwa sababu ako na baridi, umtoe baridi, unaanza waza hizi ndwara.
Wacha kunishika.
Hizi ndwa? Wewe nilitoka hapo ulikuwa mgonjwa. Umegonjeka usiku.
Abona kyanga mujinga mpumba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe unapoenda pale, yule jamaa ameriski kwenda kutafutia. Ule amekuja pale,
Moroma zamnami. Lugha ni vijana.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kijana ameenda kule, lakini anapokuja asubuhi, wewe umebambika, umeridhi.
Ridhika.
Sasa umeangalia tu kwa ukuta.
Makosa.
Bwana anajaribu tu kugusa hivi, unamwambia ndio si mchinga.
Mjinga sana.
Unanishika na baridi. Ai, unanishika na baridi, mimi ni mgonjwa.
Ati
Na siku zingine umwambianga anakushika na baridi.
Baridi.
Lakini wakati yule jamaa anakuja, hiyo siku mwanaume muangalie.
appetite yefwe.
Ili utasikia siku mwanamke akikwambia umenishika na baridi, mlazimishe umwambie nataka kujua hiyo baridi.
Abora
Usiwachane. Lazima nijue ni baridi ya nini.
Mike.
Na akikwambia nimegonjeka usiku, mwambie hata silali, twende hospitali. Na usimwachie daktari, kana yeye ajiulize maswali kama uko pa.
Hospitali. Yeah.
Wengine wanahonga paka madaktari.
Hey. Hey.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, wakati unawacha nyumba yako unaenda kwa kahaba, huyu mama anabaki akilia, ujua huwezi fanikiwa.
Baada ya vijana.
Utakuwa mtu anaitwangwa living dead.
Dead. Zombie.
Unajiona uko mzima lakini ulikufa kitambo.
Kizombi.
Hauko.
Ati huyu mama aliye tu usiku aseme,
Anaende
Ampudi ameenda wapi? Mungu, ilikuwa ndoa yangu kweli? Mbona ndoa imekuwa ya machozi?
Hey.
Mbona ndoa imekuwa ya kilio? Nacheka tu siku moja, na ni siku ya Disemba peke yake nikikutana na wazazi wangu. Siku zingine zote ni machozi, niko na maumivu katika mbavu zangu. Nakwambia mwanaume, utatamak zaidi, utafanya hata kazi mzuri, lakini mshahara hutafanyia chochote. Heshimu mwanamume,
Hey.
heshimu mwanamume. Na we mwanamke, wakati unapata batiwamani si hawa kulia tu kwa chakula ama unalia kwa nduve.
Amani.
Hiyo nduve sitaki, wacha nilale na bari. Kana pesa yako. Pesa ya mwanaume hata ukimpatia mshahara kidogo yenye umepata, iko na nguvu, itabariki kazi yako yote.
Babole mamba hulamba.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe kumbuka, Mungu alipomuumba ule wa kwanza anaitwa nani? Adamu. Akamwona ni mwanaume ambaye anamfa